La Bwana asubuhi ya leo,
Just lift up your Bible with a smile
ya kwamba ukainue Biblia yako kwa tabasamu
and declare with me, this is my Bible.
na ukiri kwamba hii Biblia yangu, it is the word of God and I love it.
It is the Word of God, and I love it. And this morning, willingly, I open up my heart.
And this morning, willingly, I open up my heart.
I open up my heart.
I open up my heart.
I'm ready to receive the Word.
I'm ready to receive the word, and I believe my life will never, ever be the same again.
And I believe that my life will never, ever be the same again. In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, good, good hand clap.
Weka Biblia chini kisha mpigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the next few minutes, we want to share the word of God.
Kwa dakika chache zijazo tutataka kushiriki neno la Mungu, maana tunajua
Because we know that man shall not live by bread alone,
mwanadamu hataishi tu kwa mkate peke yake, lakini ila tu kwa neno.
but by every word. We just need a word from the Father, because we know that can transform our lives.
Tunataka neno toka kwa Baba, maana tunajua hilo litabadilisha maisha yetu.
Just a word, and then our lives are never the same again.
Neno tu, kisha maisha yetu hayatabakia ya kale tena.
Our sermon today comes from the book of Hebrews.
Ujumbe wetu unatoka katika kitabu cha Waibrania.
We read from Hebrews chapter number 11,
Tutasoma Waibrania 11,
verse number 5.
tutaanza mstari wa 5,
And the topic today, or the sermon title,
na kichwa cha ujumbe wa leo ni kumfurahisha Baba.
is Pleasing the Father. Pleasing the Father.
Ni kumfurahisha Baba.
Can you say with me, pleasing the Father?
Sema nami, kumfurahisha Baba.
Praise the Lord.
Amen.
Pleasing the Father.
Kumfurahisha Baba.
We live in this world,
Tunaishi katika huu ulimwengu
and it is a world that is obsessed.
na ni wakati ambao umetekwa.
It's a world that is obsessed
Ni ulimwengu ambao umejaa
with the applause of the people.
na maneno ya watu.
Everybody wants to get an acknowledgement.
Kila mtu anataka kutambulika.
People curate their lives in a way that will please others,
Watu huweka maisha yao namna yatakavyowafurahisha wengine, wavutie waajiri wao, wafurahishe wanandoa zao.
please their bosses, please their spouses. Others even go to an extent of looking for resources to please even strangers in their social media channels,
Hata wengine wanafika kiwango hata kutafuta rasilimali kuwafurahisha hata wageni katika mitandao ya kijamii, ili ukaweze kutambulika zaidi na hata kufuatwa zaidi.
so that you can get more likes and more following. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But there is something that the Lord is telling us this morning.
Lakini kunalo jambo ambalo Bwana anatuambia asubuhi ya leo.
Is God pleased?
Je, Mungu amefurahia?
Is God pleased?
Je, Mungu amefurahia?
Is God pleased?
Je, Mungu amefurahishwa?
It is important to discover that God is pleasable.
Ni muhimu kugundua ya kwamba Mungu anaweza furahishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have attributes of God.
Tunazo tabia za Mungu, ya kwamba Mungu anapenda wakati wote, ya kwamba Mungu ni mwenye uwezo,
That God is all-loving, that God is powerful, that God is good, and that is his nature.
ya kwamba Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake.
We also know that God loves and God hates, that God is a consuming fire,
Tunajua pia Mungu anapenda na Mungu anachukia, kwamba Mungu ni moto teketezao, ya kwamba Mungu anafurahishwa
that God is pleased, that God can also be made angry.
na pia Mungu anaweza ghadhabishika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God can be pleased.
Mungu anaweza furahishwa.
God can be pleased.
Mungu anaweza furahishwa.
In the book of Hebrews, chapter number 11,
Katika kitabu cha Waibrania, waraka wa Waibrania 11, tunaona kisa
we see a story of a legend called Enoch.
cha mtu maarufu aitwaye Enoko.
It does not talk about his wealth.
Haongei kuhusu utajiri wake,
It does not talk about buildings, if he had any,
haongei kuhusu mijengo iwapo alikuwa nayo,
or his accomplishments.
wala mambo aliyofanikiwa kuyapata.
It is only talking about
Inaongea tu kuhusu
he pleased God.
ya kwamba alimfurahisha Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says that by faith Enoch was taken away so that he did not see death and was not found because God had taken him.
Biblia inasema ya kwamba
For before he was taken, he had this testimony that he pleased God.
kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Praise the Lord. He had a testimony.
Bwana asifiwe. Alikuwa na ushuhuda.
He had a testimony.
Alikuwa na ushuhuda.
He was commended as one who pleased God.
Alitambuliwa kama mmoja aliyempendeza Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So it is important to know, church, that pleasing God is that vibrant,
Kwa hivyo ni muhimu kujua kanisa ya kwamba kumpendeza Mungu niyo hali ya kufurahia sana,
that breathless adventure
ya kwamba hilo hali ambayo hatupumui,
of a heart of a child
ya moyo wa mtoto
that cultivates the heart of a father.
ambayo inaweza kutafuta moyo wa baba. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We can say that again.
Tunaweza sema hayo tena, tuweze kuyarejelea hayo tena, ya kwamba kutafuta kwa mtoto, hali ya kuenea kwa utoto
We can say that again. That adventure of a child. That adventure of a child that captivates the heart of the father.
ambako kuna huisha moyo wa baba, ni kuwe hali ya kuishi
It is about living in such a way that heaven smiles
ya kwamba hata mbingu inatabasamu juu ya maisha yako, juu ya maisha yako.
over your life. Over your life. In Galatians, Paul was asking, do I need to please men?
Katika Wagalatia Paulo akawa anauliza ya kwamba je, nahitaji kuwapendeza watu ama nimfurahishe Mungu?
Or do I choose to please God? And then he says that he chooses to please God.
Kisha sema ya kwamba nataamua kumpendeza Mungu na mchagua kumpendeza Mungu, na naomba siku ya leo hilo litakuwa ni chaguo letu pia,
He chooses to please God. And I pray that today, that will be our choice also. That we shall choose to please God.
ya kwamba tutachagua kumpendeza Mungu, tutachagua kumfurahisha ama kumpendeza Mungu.
We shall choose to please God. We want to go through the scriptures and look at 5 things about pleasing God.
Tunataka kupitia maandiko na tuangalie ama tushughulikie mambo matano kuhusu kumpendeza Mungu.
5 things about pleasing God.
Mambo matano kuhusu kumpendeza Mungu.
And then we shall also look at 6 benefits.
Na kisha tutashughulikia faida 6.
And then we'll be done for the service.
Kisha tutakuwa tumekamilisha ibada katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Pleasing God.
Kumpendeza Bwana.
5 things.
Mambo matano.
Number 1, pleasing God is about faith.
Jambo la kwanza, kumpendeza Mungu kunahusiana na imani.
Pleasing God is about faith.
Kumpendeza Mungu ni kuhusiana na imani.
And this is the foundation.
Na huu ndio msingi.
We see that in verse number 6.
Tunaona hayo katika mstari wa 6.
We see that in verse number 6.
Hayo tunaona katika mstari wa 6.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hebrews 11 verse number 6.
Katika waraka kwa Waebrania 11:6.
That without faith it is impossible to please God.
Lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Without faith it is impossible to please Him.
Bila imani haiwezekani kumpendeza yeye.
So pleasing God is about faith.
Kwa hivyo kumpendeza Mungu ni kuhusu imani, inahusiana na imani.
It's about faith. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Faith is the currency of heaven.
Ya kwamba imani ndiyo sarafu ya mbinguni.
It is trusting God in darkness.
Ni kumwamini Mungu katika giza.
Trusting God in the darkness.
Ni kumwamini Mungu katika giza.
Believing His promises upon us.
Ya kwamba kuamini ahadi zake juu yetu
And holding unto His character.
na kushikilia tabia yake,
Even when our circumstances seem otherwise.
na hata wakati hali zetu zinanena kinyume. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Without it, without faith, it is impossible to please God.
Bila hiyo, bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
We must speak faith.
Lazima tuongee imani.
We must be full of faith.
Lazima tujawe na imani.
We must develop faith.
Lazima tujenge imani.
We must grow our faith, even through hearing the word of God.
Lazima tukuze imani, hata kupitia kushikia neno la Mungu.
It is the gateway.
Ndio lango.
It is the gateway.
Hilo ndilo lango.
It is the gateway to God's pleasure.
Ndilo lango katika fahari ya Bwana.
Not our performance, but our trust in Him.
Sio utendaji wetu, lakini hali ya kumwamini yeye.
Pleasing God is about faith.
Kumpendeza Mungu ni kuhusu imani.
We must believe that He exists
Lazima tuamini ya kwamba yeye anaishi
and He responds to those who seek Him.
na anajibu kwa wale wanaomtafuta.
Number 2, pleasing God is about obedience.
Jambo la pili, kumpendeza Mungu kuhusiana na kutii.
Is about obedience.
Ni kuhusu kutii.
And this is how we express pleasing God.
Na hivi ndivyo tunavyoonyesha kumpendeza Mungu.
Faith is not passive.
Ya kwamba imani si ya kwamba haifanyi.
It must work.
Lazima ifanye.
It must work. It is a faith that obeys.
Lazima itende. Ni imani inayotii.
In the book of Colossians chapter number 1,
Katika Wakolosai 1.
verse number 9 and 10,
Wakolosai 1:9 na 10.
we shall read it together.
Tutasoma kwa pamoja.
Colossians chapter number 1,
Ni katika waraka wa Paulo, Wakolosai 1,
verse number 9 and 10.
tutasoma mstari wa 9 na 10.
For this reason we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding. Verse number 10.
Mstari wa 10.
That you may walk worthy of the Lord, fully pleasing Him, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God.
Tusome kwa Kiswahili. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, Mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a very rich verse that we have read.
Huu ni mstari ulio na utajiri mwingi,
That we may walk worthy of the Lord.
ya kwamba mkaweze kutembea kwa njia ifaayo mbele za Bwana.
We may walk worthy of the Lord.
Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana,
Fully pleasing Him.
mkimpendeza kabisa, mkimpendeza kabisa,
Fully pleasing Him. Being fruitful in every good work.
mkizaa matunda kwa kila kazi njema
And increasing in the knowledge of God.
na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is about obedience.
Ni kuhusiana na kutii.
Paul was praying to the Colossians that they will be filled with the knowledge of God,
Paulo anawaombea Wakolosai ya kwamba watajazwa na maarifa ya Bwana ya Mungu,
so that they may live a life worthy of God
ili waweze kuwa na mienendo kama ya Bwana, wakimpendeza kwa kila njia,
and please Him in every way and be fruitful in every good work.
wakizaa kwa kila kazi njema.
This is not just rigid obedience
Ya kwamba si huu utiifu tu wa kiasili
that is related to a slave and a master,
ambao uhusiano wake ni wa mtume na mtumwa, lakini kuna upendo kule, kuna upendo.
but it has love. It has love. It is responsive.
Ni wajibu, ni kujiweka sawa
It is aligning between the Father and the Son.
baina ya baba na mwana.
He is our Father.
Yeye ni baba yetu, lazima tumpendeze, si sehemu tu, lakini kikamilifu kumpendeza yeye kupitia utiifu.
We must please Him, not partially, but fully pleasing Him through obedience. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is obedience that says that your will, Father, is my delight.
Ni utiifu unaosema ya kwamba mapenzi yako Baba ndiyo furaha yangu, mapenzi yako Baba ndiyo furaha yangu.
Your will, Father, is my delight. We know from the scriptures that Noah was a man.
Tunajua kutoka kwa maandiko ya kwamba Nuhu alikuwa ni mtu kwa miaka alijenga sabina katika nchi kavu, katika nchi kavu, ya kwamba ulimwengu ulimdhihaki.
For decades, he built a boat on a dry land. On a dry land. The world mocked. But the Bible tells us in Genesis that Noah did everything
Lakini Biblia inasema katika Mwanzo ya kwamba Nuhu akafanya kila kitu jinsi Mungu alivyomwamuru, na Mungu akapendezwa.
as God commanded him. And God was pleased. He did everything as God had commanded him.
Akafanya kila kitu jinsi Mungu alivyomwamuru, na Mungu alifurahia.
And God was pleased. Sometimes our obedience to God
Wakati mwingine utiifu wetu kwa Mungu
may look ridiculous to the face of people,
utakuwa ni wenye dhihaka machoni pa watu, lakini huo utiifu
but that obedience pleases God immensely.
unampendeza Mungu sana sana.
Whatever the Lord tells us to do, let us do it.
Chochote ambacho Bwana anatuambia tufanye, wacheni tukifanye.
It is demonstration of faith.
Ni thibitisho ama ni onyesho la imani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When God speaks to us, He expects us that we are going to do it.
Mungu anapotunenea anatarajia tutafanya,
So that we don't come again next Sunday and we have not done even what He told us to do last Sunday.
ili tusije Jumapili ijayo na hatukufanya kile alichotuambia tufanye Jumapili iliyopita.
He wants us to be willing and obedient.
Anataka tuwe watiifu na wenye shauku.
Pleasing God is about obedience.
Kumpendeza Mungu ni hali ya kumfurahisha.
It may ridicule people,
Inaweza dhihaki watu,
but it must please God.
lakini lazima mpendeze Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 3,
Jambo la tatu,
pleasing God is about a life of worship.
kumpendeza Mungu ni kuhusiana na maisha ya ibada, ya kuabudu.
Worshipful living
Maisha yaliyojaa kuabudu.
that creates the atmosphere
Hiyo inaleta anga ya kumpendeza Mungu.
of pleasing God. Paul urges us. Paul urges us.
Paulo anatuomba
Paul urges us to offer our bodies as living sacrifices.
ya kwamba Paulo anatuomba tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, kama dhabihu iliyo hai.
As living sacrifices. In Romans chapter number 12, verse number 1.
Katika Warumi 12:1, kisha anasema
And then he says that this is the true act of worship.
basi ndugu zangu nawasihi kwamba basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
That we present our bodies
Ya kwamba tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai,
a living sacrifice, holy and acceptable to God,
takatifu, inayokubalika kwa Bwana.
which is our reasonable service.
Hiyo iliyo ibada yetu yenye maana.
So pleasing God is about living a life of worship and sacrifice.
Kwa hivyo kumpendeza Mungu ni sawa kuishi maisha ya kutoa dhabihu.
Worship is the integrity we show
Ya kwamba kuabudu ni kule ukamilifu tunaoonyesha katika biashara zetu,
in our businesses, the patience that we exhibit
subira ambayo tunadhihirisha kwa watoto wetu,
with our children, the generosity that we extend to the needy, the purity that we guard in secret.
ukarimu tunaoeneza hata kwa wanaohitaji, utakatifu tunaokinga katika siri,
It is life that is offered up,
ni maisha yaliyotolewa,
a sweet-smelling aroma to God.
ya kwamba dhabihu yenye manukato kwa Bwana,
He is pleased with worship in spirit and in truth,
ya kwamba anafurahisha na kuabudu katika kweli na roho, lakini si katika kafara tupu.
and not with empty rituals. Pleasing God is about worshipful living.
Kumpendeza Bwana ni sawa na kuabudu kikamilifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 4, pleasing God is about loving others.
Jambo la nne, kumpendeza Bwana ni hali ya kuwapenda wengine, ni kuhusiana na kuwapenda wengine.
Is about loving others. This is the evidence.
Na huu ndio uhakika ama huu ndio ujasiri tulio nao,
This is the evidence. God speaks to us through Prophet Micah
ya kwamba Mungu ananena kwetu kupitia nabii Mika.
that what does the Lord require of you
Na nini Bwana anahitaji kutoka kwako?
but to act justly and to love mercy and to walk humbly with your God.
Utende haki na kupenda huruma na kutembea kwa utiifu kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Hebrews 13 verse number 6
Waibrania 13:6 inatuthibitishia haya ya kwamba tusisahau kutenda wema na kushiriki na wengine,
confirms this for us, that we should not forget to do good and to share with others. For with such sacrifices, God is pleased.
kwa maana katika hizo dhabihu Mungu anafurahia.
With such sacrifices, God is pleased.
Kwa dhabihu kama hizo Mungu anapendezwa.
It's Hebrews 13 verse 16.
Ni katika Waibrania 13:16.
16.
Waibrania 13:16.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But do not forget to do good and to share.
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana,
For with such sacrifices, God is well pleased.
maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Pleasing God is about loving others.
Kumpendeza Mungu ni kuhusiana na kuwapenda wengine.
Our praises here, our lengthy prayers here, may become offensive to God
Sifa zetu hapa, maombi yetu marefu hapa yanaweza kuwa chukizo kwa Bwana
if our hands are closed to the poor
iwapo mikono yetu imekuwa na ufupi kwa walio maskini
and our hearts are filled with unforgiveness.
na mioyo yetu imejaa kutosamehe.
It is very easy for us to forget to do good.
Ni rahisi kwetu kusahau kutenda mema,
It is very easy for us to share.
ni rahisi kwetu kushiriki,
But God is telling us today, do not forget to do good.
lakini Mungu anatuambia leo, usisahau kutenda wema, usisahau kushiriki,
Do not forget to share. For with such sacrifices,
kwa maana kama sadaka kama hizi
God is well pleased.
ya kwamba Mungu anapendezwa, ya kwamba kutumikia waliovunjika, kuwasamehe waliotudhuru,
Serving the broken, forgiving the ones that have hurt us, encouraging the weary saints.
kuwahimiza waliovunjika moyo.
These are the fragrances that truly please God.
Haya ndiyo dhabihu inayompendeza Mungu kamilifu.
Let us do good.
Wacheni tutende mema, wacheni tutende mema kwa rafiki zetu, kwa majirani, kwa familia.
Let us do good to our friends, to our neighbors, to our families. Let us do good.
Wacheni tutende mema, wacheni tutende mema, wacheni tushirikiane, wacheni tushirikiane.
Let us do good. Let us share. Let us share. We say that we share and care.
Tunasema ya kwamba tunajali na kushiriki, lakini je, tuwafanye hivyo?
But do we? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not just a mantra. It's not just a statement.
Sio tu kunena tu, sio maneno tu, maneno kama kauli tu ya kurudia.
We should walk the talk.
Lazima tufanye kile ambacho tunasema.
Let us not forget to do good and to share.
Tusisahau kutenda mema na kushiriki, kwa maana kama sadaka kama hizi
For in such sacrifices, God is well pleased.
ya kwamba Mungu anapendezwa.
It is our desire that everybody in this church
Ni shauku ama mapenzi yetu ya kwamba kila mtu katika ile kanisa atampendeza Mungu, ya kwamba Mungu akitazama matendo yetu anafurahia, anapendezwa.
pleases God. That when God looks at our deeds, He is well pleased. He is well pleased. You see, in the Bible, we know the story of Solomon
Unaona, katika Biblia tunajua kisa kuhusu Sulemani na jinsi alivyoenda kuomba baada ya dhabihu, lakini ombi lake
and how he went to pray after the sacrifices. But his prayer, the Bible says that it pleased the Lord.
Biblia inasema ya kwamba ilimpendeza Bwana.
He prayed a prayer that I don't want wealth, I just need wisdom.
Aliomba ombi ya kwamba hataki utajiri, anahitaji tu hekima.
And when God listened to that prayer, the Bible says that he was pleased.
Na wakati Mungu anasikiliza hilo ombi, Biblia inatuambia kwamba alipendezwa, alipendezwa.
He was pleased. And he said, now that you even did ask for riches,
Na akasema kwa sababu hata haukuomba utajiri, hili litakuwa la kuongezewa, nitakupa hekima, lakini kwa sababu nimependezwa, Kwa sababu nimependezwa, nitakuongeza hili, nitakuongeza hili.
these ones will be additionals. I'll give you wisdom. But because I'm pleased, I'll also add you this. I'll also add you this. I pray in the name of Jesus Christ.
Naomba katika jina la Yesu Kristo, unapotenda mema, unaposhiriki na wengine, Mungu aweze kupendezwa na unayofanya.
As you do good, as you share with others, may God be pleased with what you do. May God be pleased with what you do.
Mungu apendezwe na yale ufanyayo, ya kwamba hata anaposikiliza ombi lako, ya kwamba hata jibu tu hilo ombi,
That even as he listened to your prayer, he will not only answer that prayer, but he will also add you other things.
lakini pia atakuongezea mambo mengine, maana amependezwa na wewe.
Because he's pleased with you. Pleasing God is about loving others.
Kumpendeza Mungu ni sawa na kumpenda wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us do good.
Wacheni tutende mema, wacheni tutende mema
We do good, even to those that belong in the household of faith.
hata kwa wale ambao ni wa jamii ya imani.
Let us do good to those that are needy.
Wacheni tutende mema kwa wale ambao ni wanahitaji.
Let us do good to those that cross our paths with needs.
Wacheni tutende mema kwa wale ambao tunapata nao wakiwa na hitaji.
Because when you do not forget
Maana ukikosa kusahau kutenda mema na kushiriki dhabihu hizo, Mungu apendeza Mungu.
to do good and to share those sacrifices, God is well pleased. Number 5, pleasing God is about holiness.
Namba 5, kumpendeza Mungu ni kuhusiana na utakatifu, ni kuhusiana na utakatifu.
Is about holiness. And this is the distinction.
Na hii ndiyo tofauti.
This is the distinction.
Hii ndiyo inayoleta tofauti.
God is calling people who are distinct.
Mungu anaita watu ambao wana utofauti, na ndio maana anaita, anawateua.
That's why he calls. He sets apart. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He calls and sets apart.
Anaita na kisha anateua,
Pleasing God is about holiness.
ya kwamba kumpendeza Mungu ni sawasawa na utakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of 1 Thessalonians,
Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 tunasoma mistari ya kwanza minne.
chapter number 4, we read the first three verses. 1 Thessalonians,
Ni katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza,
chapter number 4, from verse number 1. It says that finally then, brethren, we urge and exhort you in the Lord Jesus that you should abound more and more, just as you have received from us how you ought to walk and to please God. Number 2, for you know what the commandments we give you through the Lord Jesus.
mstari wa pili,
Verse number 3.
mstari wa 3 pia.
For this is the will of God, your sanctification, that you should abstain from sexual immorality. We get up to that point.
Okay, tusome kwa Kiswahili hadi mstari wa 3. Iliyobaki ndugu, tunakuhisini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi ipasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, we see from the scriptures that Paul is urging them,
Kwa hivyo tunaona kutoka kwa maandiko ya kwamba Paulo anawaomba,
live in order to please God.
ishini mkaweze kumpendeza Bwana,
Live in order to please God.
mkaweze kuishi jinsi ya kuweza kumpendeza Bwana.
He says that we beseech you,
Anaposema kwamba
we urge and exhort you, that you should abound more and more,
tunawaomba na kisha kuwahimiza ya kwamba mtaishi zaidi na zaidi
just as you have received from us, how you ought to walk and to please God.
kama mlivyopokea kutoka kwetu, jinsi ambavyo mnafaa kutembea na kumpendeza Mungu, pasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu,
How you ought to walk and to please God. To live in order to please God.
kuishi ili muweze kumpendeza Mungu.
It is God that has called us.
Ni Mungu anayetuita,
And he has called us even to sanctification.
na ametuita hata katika kutawazwa,
Pleasing God is about holiness.
ya kwamba kumpendeza Mungu ni pamoja na kutakaswa.
When we confess that we are born again, then we need to pursue holiness.
Tunapokiri ya kwamba tumeokoka, lazima tutafute utakatifu.
We need to abstain from things that would taint us.
Lazima tuondokee mambo yatakayotia dosari,
Things that do not glorify God.
mambo ambayo hayamtukuzi Mungu.
We should abstain from them.
Lazima tuyaondokee, lazima tuyaondokee, na lazima tutafute utawaza.
We should abstain from them. And we should pursue sanctification. Paul was telling the Thessalonians
Mungu anawaambia Wathesalonike,
that you should abstain from fornication.
lazima muondokee uasherati.
But for us today, there are things that we fornicate with.
Lakini kwetu leo Kuna mambo ambayo tunafanya usherati nayo.
There are things that do not glorify God.
Kuna mambo ambayo hayamtukuzi Mungu.
There are things that do not demonstrate sanctification.
Kuna mambo ambayo hayathibitishi utakatifu.
And those are the things in verse number 3
Na hayo ndiyo mambo katika mstari wa 3 ambayo yatupasa tuepukane nayo, ambayo yatupasa tuepukane nayo.
that we should abstain from. That we should abstain from. Because pleasing God is about holiness.
Maana kumpendeza Mungu ni sawasawa na kuwa na utakatifu.
Holiness pleases God.
Utakatifu unampendeza Bwana,
Not because we are very flawless,
si kwa sababu hatuna makosa,
but because we are set apart for his exclusive use.
lakini ni kwa sababu tumeteuliwa kwa sababu ya matumizi yake.
It is our hearts that says,
Ni mioyo yetu isemayo, Bwana nisamehe, Bwana nitakaze, Bwana nitumie, mimi ni wako.
Lord, forgive me. Lord, cleanse me. Lord, use me. I am yours. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are living in an age, in a culture of compromise.
Tunaishi nyakati katika tabia ambazo ni za kukubaliana, na hili jambo halimpendezi Mungu.
And that displeases God. But I pray that from today, that there shall be a holy remnant rising from this church
Na naomba kuanzia leo ya kwamba kutakuwa na masalio watakaosalia katika kanisa hili, watakaofanya mambo yatakayopendeza Mungu, watu watakaochagua kutembea katika uhaki kuliko katika kutambulika, watu watakaochagua kumpendeza Mungu kuliko kuwapendeza wanarika wao, kumpendeza Mungu
that shall do things that shall please God. People who would choose to walk in purity rather than popularity. People who would choose to please God rather than to please their peers. To please God rather than their people in the society.
kuliko watu katika jamii, watu waliotawazwa, watu waliotiwa mafuta na wamewekwa ama wateuliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
People who are consecrated. People who are anointed and are set apart for God's glory. Pleasing God is about holiness.
Kumpendeza Mungu ni sawa na utakatifu, na hii ndio inaleta tofauti.
And that is the distinction. What happens when we please God?
Inafanyikaje tunapompendeza Mungu?
And what happens when God is pleased?
Ni nini matokeo yake tunapompendeza Mungu?
We have some divine benefits from the scriptures
Tuna faida 6 kutoka kwa maandiko ambazo tutazitazama katika jina la Yesu Kristo.
that we shall look unto in the name of Jesus Christ. When we live lives that pleases God,
Tunapoishi maisha ya kumpendeza Mungu,
we step into a reality of covenant blessings.
tunaingia ama tunapiga hatua kuingia katika agano la baraka, ya kwamba baraka ambazo zimeamuriwa, ya kwamba hakuna mambo ambayo hatuhitaji kuyaombea, yamepata amri.
Blessings that are commanded. That there are things you don't need to pray for. They are commanded.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You see, like in unity.
Una katika umoja,
In unity, God commands a blessing.
ya kwamba katika umoja Mungu anaamuru baraka, imeamuriwa.
It is commanded. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In tithing, God rebukes the devourer.
Ya kwamba katika kulipa zaka Mungu anakemea mharibifu, hauhitaji kumkemea wewe, imeamuriwa.
We don't have to rebuke him. It is commanded. The windows of heaven are open.
Ya kwamba dirisha za mbinguni zimefunguliwa.
So in pleasing God,
Kwa hivyo katika kumpendeza Mungu,
there are blessings that are commanded.
kuna baraka ambazo zinaamuliwa.
The first blessing we see from the Bible is that we walk in divine favor and peace.
Baraka ya kwanza tunaipata kutoka kwa Biblia ni ya kwamba tunatembea katika kibali cha kiungu na amani.
Divine favor
Kibali cha kiungu na amani.
and peace. In the book of Proverbs,
Katika Mithali
chapter number 16,
16,
we read verse number 7.
tunasoma mstari wa 7.
We read together on the screen, one to go. When a man's way pleases the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him.
Peace, God. He makes peace.
Praise the Lord.
Tusome kwa Kiswahili. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
He makes his enemies to be at peace with him.
Anawafanya maadui zake kuwa na amani naye.
God will fight your battles
Mungu atapigana vita zako
and turn the hearts of your adversaries
na kugeuza mioyo ya adui zako.
just by pleasing God.
Pia kutokana tu na kumpendeza Bwana.
Just by pleasing him.
Kwa kumpendeza yeye.
When a man's way pleases the Lord,
Wakati njia za mtu zinampendeza Bwana,
he makes even his enemies to be at peace with him.
hata adui zake huwapatanisha naye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In this world and in the society we are living in,
Katika ulimwengu na katika jamii ambayo tunaishi nayo, jumbe mingi zimehubiriwa kwetu
many sermons have been preached to us that makes us become enemy conscious than God conscious.
ambazo zinatufanya tuwe watambuzi wa adui zetu kuliko jinsi tunavyomtambua Mungu.
That we have many enemies.
Ya kwamba tuna adui wengi.
It is true that we have an enemy called the devil.
Ni ukweli tuna adui aitwaye Ibilisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the Bible tells us that when our ways please the Lord,
Lakini Biblia inatuambia wakati njia zetu zinampendeza Bwana,
he makes even his enemies
anafanya hata adui zetu tukawa na upatanisho nao.
to be at peace with him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We walk in divine favor
Tunatembea katika kibali cha kiungu na amani.
and peace. And I pray from today, may your ways please the Lord.
Naomba kuanzia leo, naomba njia zako zipendeze Mungu, njia zako zimpendeze Mungu, utaweza kupatana kibali cha kiungu na amani,
May your ways please the Lord. That you may experience divine favor and peace. That God will fight your battles.
kwamba Mungu atapigana vita zako
And that God will turn the hearts of your adversaries
na Mungu atageuza mioyo ya adui zako
just by you pleasing Him.
kwa kutokana tu na kumpendeza yeye, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And number two benefit, we live under God's affirmation.
Faida ya pili, tunaishi chini ya uhakikisho wa Bwana, uhakikisho ama thibitisho la Bwana.
God's affirmation. It's good that we say that we are known where it matters.
Ni vizuri tunasema kwamba tunatambulika mahali panapofaa, lakini tunahitaji hilo thibitisho toka kwa Mungu.
But we need that affirmation from God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God's affirmation.
Uthibitisho wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, all of us know the president.
Unajua sisi zote tunamjua rais.
When he comes here, we can call him by his name
Akija hapa tutamtambua ama kumtaja kwa jina, maana tunamjua.
because we know him. But there can be a difference.
Lakini kunaweza kuwa na tofauti iwapo atakuja hapa
If he comes here and he identifies you with your name and calls you by your name and greets you, that is different.
na akutambue wewe kwa jina lako, akuite kwa jina lako na akusalimu, hiyo itakuwa tofauti.
That is an affirmation.
Hiyo ni thibitisho.
And that's why even you see in political arenas, they want when the president comes to just say that he knows you.
Na hata tumeona katika nyanja za siasa, wanataka wakati rais akija aseme kwamba anakujua, anakujua wewe, anakujua wewe.
He knows you. He knows you. Praise the Lord. He will say, ule jamaa wa barua.
Bwana asifiwe. Amen.
And that is a political mileage.
Ya kwamba wakati anatumia haya matamshi anakuongezea umaarufu kisiasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Political mileage.
Anakuongezea umaarufu kisiasa.
It is an affirmation that you are known where it matters politically.
Ni thibitisho ya kwamba unatambulika katika nyanja za kisiasa.
When a man's way pleases God, or when we please God,
Wakati tunampendeza Bwana,
we live under God's affirmation.
tunaishi chini ya uhakikisho ama uthibitisho wa Bwana.
In Matthew chapter number 3, verse number 17,
Katika Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa 17, wakati wa ubatizo wa Yesu Kristo,
during the baptism of Jesus Christ, there was a voice that shook the heavens.
kuna sauti iliyotetemesha mbingu.
The Bible says that and suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son in whom I am well pleased."
Na tazama sauti toka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is pleased by his Son.
Mungu amependezwa na mwanaye, amependezwa na mwanaye.
He's pleased with his Son. And a voice came from heaven.
Na sauti ikatoka mbinguni.
And I declare from today, as your ways please the Lord.
Na natangaza kutoka leo ya kwamba njia zako zinapompendeza Bwana, ya kwamba njia zako zinapompendeza Bwana, naomba sauti toke mbinguni na inyamazishe adui zako.
I said, as your ways please the Lord, may a voice come from heaven and silence your enemies. As your ways please the Lord, may a voice come from heaven and declare blessings upon you and your children and your children's children in the name of Jesus Christ.
Ya kwamba njia zako zinapompendeza Bwana, sauti toke mbinguni na ikiri baraka juu ya maisha yako na watoto wako na watoto wa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo.
The Bible tells us this is God.
Biblia inatuambia huyu ni Mungu amependezwa na mwanae mpendaye.
He's pleased by his beloved Son. This is my beloved Son
Huyu ni mwanangu ninayempenda, ninayempendezwa naye.
in whom I'm well pleased. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May that voice appear to your life suddenly.
Naomba hiyo sauti kutokea kwa ghafla, hiyo sauti kutokea kwa ghafla toka mbinguni, na ikupe thibitisho ya kwamba wachana huyu amekufanyia kazi njema na nimependezwa na kazi yake.
Suddenly. From heaven. And give you an affirmation that leave this one alone. He has done a good work for me and I'm pleased with his work. Leave this one alone.
Mwache huyu peke yake, mwache huyu peke yake, amenifanyia kazi njema na napendezwa na kazi yake.
Leave this one alone. He has done a good work for me and I am pleased with his work. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
It is good to live under God's affirmation.
Ni vyema kuishi katika ama chini ya uthibitisho huu wa Mungu.
You don't struggle.
Hautang'ang'ana,
You go in God's favor.
unatembea katika kibali cha Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Benefit number 3.
Faida ya tatu, maisha yako
Your life becomes supernaturally fruitful.
yanakuwa na mazao mengi kuliko kawaida.
Supernaturally fruitful.
Kuzaa kusikokuwa kwa kawaida.
Supernaturally fruitful.
Kunakuwa na kuzaa kusikokuwa kwa kawaida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we please the Lord.
Tunapompendeza Bwana,
After pleasing God,
baada ya kumpendeza Mungu,
our life becomes lives that bears lasting fruit.
Ya kwamba maisha yetu yanageuka kuwa maisha ya kuzaa matunda ya kudumu,
That our labor is not in vain.
ya kwamba kazi yetu si bure.
That we shall not work like an elephant and eat like a rabbit.
Hatutafanya kazi kama ndovu na kula kama sungura.
Praise the Lord.
Amen.
That our influence matters for eternity.
Ya kwamba ushawishi wetu utaishi milele.
We have read that in Colossians chapter number 1, verse number 10.
Tumesoma hayo katika Wakolosai 1:10,
That we please the Lord.
ya kwamba tumpendeze Bwana,
We walk worthy of lives that please God.
tutembee ama tuenende jinsi paseza Bwana, na tutaweza kuzaa katika kila kazi njema.
And we shall be fruitful in every good work. That you walk worthy of the Lord,
Ya kwamba
fully pleasing Him, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God.
tusome mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May you be fruitful as you please the Lord.
Naomba muwe zae mnapompendeza Bwana, muwe wazae na kazi sio ya bure, na watoto ambao waelimisha wazae katika maeneo yao ya kazi, katika jina la Yesu Kristo.
May you be fruitful. May your labor never be in vain. May the children that you educated, may they be fruitful in their workplaces. In the name of Jesus Christ. May that business that you start, as you please the Lord, may it be fruitful.
Naomba hiyo biashara uliyoanza, hata unapompendeza Bwana, wacha izae,
May it become supernaturally fruitful.
wacha izae kupita kiwango,
May it grow and prosper. May it grow and prosper.
iweze kukua na kustawi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. That education that you have acquired, may it be fruitful.
Ya kwamba hiyo elimu uliyoipodhi, wacha izae, wacha izae,
May it be fruitful. May you be called consultancies.
ukaitwa mshauri,
Because you have pleased the Lord.
maana umempendeza Bwana, umempendeza Bwana.
You have pleased the Lord. Benefit number 4.
Faida ya nne,
When our lives please the Lord
wakati maisha yetu yanampendeza Bwana
and when God is pleased with us.
na wakati Bwana anapendezwa na sisi,
Number 4 benefit.
faida ya nne,
We are shielded by His protection.
ya kwamba tunazingirwa na ulinzi wake,
We are shielded by His protection.
ya kwamba tunazingirwa na ulinzi wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Shielded by His protection.
Tunazingirwa na ulinzi wake.
You have had people that are protecting their businesses.
Nasikia watu ambao wanakinga biashara zao,
They are protecting their matatus.
wanalinda matatu zao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when our ways please the Lord,
Lakini wakati njia zetu zinampendeza Bwana,
we get the protection that matters in the world.
tunapata ulinzi ambao unahitajika katika ulimwengu,
We are shielded by His protection.
ya kwamba tunazingirwa na ulinzi wake,
We get peace that surpasses all human understanding
tunapata amani ipitayo fikra za mwanadamu
and a protection that cannot be breached.
na ulinzi ambao hauwezi shindwa.
Praise the Lord. We see that in Psalms chapter number 5.
Bwana asifiwe. Haya tunaona katika Zaburi 5,
Psalms chapter number 5.
ni katika Zaburi mlango wa 5
We read verse number 12.
tunasoma mstari wa 12.
For thou, O Lord, will bless the righteous. With favor will you compass him as with a shield.
Katika Zaburi 5:12 Biblia inasema, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia rathi kama ngao.
You will surround him with favor.
Utamzingishia rathi,
You surround him with favor.
utambariki kwa haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Surely the Lord, you bless the righteous.
Kwa hakika Bwana unawabariki wenye haki,
You surround them with your favor as with a shield.
unawazingira ama utawazungushia rathi kama ngao.
When our ways please the Lord, we are shielded by his protection.
Wakati njia zetu zinapendeza Bwana, ya kwamba tunalindwa na ulinzi wake.
May that be your portion in the name of Jesus Christ.
Naomba iwe sehemu yako katika jina la Yesu Kristo.
Number 5, you secure an eternal reward.
Faida ya 5, unaweza kuwa na uhakika wa kupata thawabu ya milele.
When our ways please the Lord, we secure an eternal reward.
Wakati njia zetu zinampendeza Bwana, tunapata uhakika wa thawabu ya milele, thawabu ya milele.
An eternal reward. We read from 2 Corinthians
Tunasoma katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 5
chapter number 5. We read from verse number 9 to verse number 10.
mstari wa 9 hadi 10.
From verse number 9. There is a crown.
Kuna taji, kuna taji, kuna hali ya kutambulika,
There is a crown. There is a commendation. There is an inheritance that is awaiting for those who live for his pleasure.
kuna urithi ambao unatugoja kwa wale ambao wanaishi kulingana mapenzi yake,
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
In verse number 9 it says,
Mstari wa 9 inasema,
therefore we make it our aim, whether present or absent, to be well pleasing to him. Verse 10.
For we must appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether good or bad.
Kwa Kiswahili asema ni katika Wakorintho wa pili 5:9 na inasema na 10 inasema, kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we make it our goal to please him.
Kwa hivyo inakuwa ni lengo letu kumpendeza.
We make it our goal to please him.
Tunaifanya lengo letu kumpendeza,
For we must all appear before the judgment seat of Christ.
maana sisi zote lazima tutaketi katika mbele cha kiti cha hukumu cha Kristo.
This is the Bema seat of Christ.
Kiti cha hukumu cha Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We covered it in March.
Tuliweza kuishughulikia mwezi Machi.
He says that we must appear before the judgment seat of Christ.
Tukasema lazima tuweze kuwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo.
So we make it our goal to please him.
Kwa hivyo inakuwa ni lengo letu kumpendeza.
We make it our goal to please him so that we can secure an eternal reward.
Linakuwa ni kauli yetu kumpendeza, ili tuweze kuwa na uhakika wa thawabu ya milele,
That each one may receive the things done in the body.
ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda katika mwili,
Things done in the body.
mambo aliyoyatenda katika mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
According to what we have done, whether they are good or bad.
Kadri alivyotenda, kana kwamba ni mema au mabaya.
I pray that each one of us makes it our goal, our personal goal,
Naombea kila mmoja wetu atalifanya lengo lake, itakuwa ni lengo la kibinafsi kumpendeza Bwana, kumpendeza Bwana.
to please the Lord. To please the Lord. Because there are benefits in this life and in the life to come.
Maana kuna faida katika maisha haya na hata maisha yajayo tutapokea thawabu katika jina la Yesu Kristo.
We shall receive a reward in the name of Jesus Christ. Benefit number 6, the last one.
Faida ya sita na ya mwisho
We unleash power in our prayers.
ni ya kwamba tunapata nguvu zaidi katika maombi.
We unleash power in our prayers.
Tunapata uwezo ama nguvu katika maombi.
We have quoted King Solomon
Tumeweza kumtaja Mfalme Sulemani ya kwamba ombi lake lilimpendeza Bwana.
that his prayer pleased the Lord. The story of Solomon is interesting
Kisa chake Sulemani kinapendeza,
because his life revolved, most of his life, he spoke to God through dreams.
ya kwamba maisha yake yaliegemea kunena na Mungu kupitia ndoto,
And dream life is real life.
na maisha ama maisha ya ndoto ni maisha ya halisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to pray for our dreams.
Na tupasa tuombee ndoto zetu.
When we have a bad dream, we rebuke it and we nullify it in the name of Jesus Christ.
Tukipata ndoto mbaya tuzikemea na tuzaziangamiza katika jina la Yesu Kristo.
We know people like Joseph.
Tunatoa watu kama Yusufu
They got their vision through a dream that they shall become prosperous.
walipata maono yao kupitia ndoto ya kwamba wataweza kuendelea
Even to rise up in the Pharaoh's house.
hata kuinuka katika nchi ya Farao ni kupitia ndoto na kutafsiri ndoto.
It was through dreams and interpretation of dreams.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So King Solomon, he is in a dream after he has given a great sacrifice in the house of the Lord.
Kwa hivyo Mfalme Sulemani ama ndotoni, baada ya kutoa dhabihu kubwa sana katika nyumba ya Bwana, kisha Mungu anamuuliza, omba nitakacho nikupe.
And then God tells him, ask what I shall give you. And then he makes his request known.
Kisha anafanya ombi lake lijulikane.
And the Bible tells us that God heard that and it pleased him.
Na Biblia inatuambia Mungu akasikia hilo na likampendeza.
It pleased him.
Jambo hilo likampendeza.
So there is supernatural power of prayer
Kwa hivyo kuna nguvu zaidi katika maombi inayotolekea, ambayo inawezeshwa tunapompendeza Mungu.
that is unleashed, when we please the Lord. A few Sundays ago,
Ya kwamba Jumapili kadhaa zilizopita tumepitia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana,
we have gone through the book of 1 John. And I want us to revisit 1 John chapter number 3,
na nataka turejelee Yohana wa kwanza 3 mstari wa 22.
verse number 22. 1 John 3:22.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
We see what John was saying.
na tuone kile ambacho Yohana anasema.
And whatever we ask, we receive from him, because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight.
Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni pake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are some things that we shall receive from the Father.
Kuna mambo tutakayopokea kutoka kwa Baba kwa sababu Bwana asifiwe, kwa sababu yana sababu.
Because, praise the Lord, because they have a reason. John is saying that whatever we ask, we receive from him.
Yohana anasema ya kwamba lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa kuwa twazishika amri zake
Because we keep his commandments and do those things
na kuyatenda matendo
that are Pleasing in his sight.
Yampendezaye machoni pake.
Pleasing in his sight.
Yapendezaye machoni pake.
That we can pray and pray and pray, and we miss to get some things.
Ya kwamba tunaweza omba na kuomba na kuomba na tunakosa kupata vitu vingine, lakini kuna vitu tunaweza pata
But there are things we can get because we keep his commandments and do those things that are pleasing the Lord.
kwa sababu tumezishika amri zake na kuyatenda yampendezayo Bwana.
Our obedience positions us for answered prayers.
Utiifu wetu unatuweka katika nafasi za maombi yaliyojibiwa.
Our obedience, keeping his commandments and doing those things that are pleasing in his sight.
Utiifu wetu, kuzishika amri zake na kuyatenda mambo haya yapendezao machoni pake, kwa kutii tu, kupitia kutii peke yake
Just obedience. Just obedience. It positions us for answered prayers.
inatuweka katika nafasi ya maombi yaliyojibiwa,
Heaven leans in
ya kwamba mbingu inaegemea
when a pleasing heart prays.
wakati moyo wa kupendeza unaomba.
When a pleasing heart prays,
Wakati moyo wa kupendeza unaomba, Biblia inaegemea.
heaven leans in. I told you of this story
Na kawaambia kuhusu hiki kisa
many, many, many years ago when we were in high school.
miaka mingi, wakati tulikuwa katika shule ya upili,
We knew President Moi was coming for pass-outs.
tukajua kwamba Rais Moi anakuja wakati wa kufunguliwa,
And if we sing for him, he is a generous spender.
na tukimwimbia yeye ni mkarimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we were to strategically position ourselves.
Na lazima tungejiweka katika mahala pazuri
We invested and bought placards and wrote Dynamic Moi.
ya kwamba tukaweza kubeba vibango na kuimba nyimbo za kumsifu Moi,
And we positioned ourselves where he's passing.
na tukajiweka mahali ambapo anapita, na tukaimba na tukaimba na tukaimba,
And we sang. And we sang strategically blocking his convoy.
tukilenga kuzuia mlolongo wake.
Because you must dance and move into the road so that it slows.
Maana lazima tudensi au tuimbe tukidensi na kuingia kwenye barabara.
And Moi loved children.
Na Moi aliwapenda watoto,
And we had to make sure that we are visible.
na tungehakikisha kwamba tunaonekana,
And because our headmaster had chosen that we wear red ties,
kwa sababu mwalimu wetu mkuu alitulazimisha kuvalia tai nyekundu.
then that day we agreed no sweaters.
Wakati ule tulikubaliana hakuna kuvaa sweta, lazima tuonekane vilivyo, lazima ama tuonekane vilivyo.
We must be conspicuous. We must be conspicuous. And we had even the tall guys at the front.
Na hata wale vijana warefu wakatutangulia na tukaimba.
We must be visible. And we sing. And Moi comes and listens.
Na huyu Moi anakuja kisha anasikiliza,
And the songs we are singing, they please them there.
na nyimbo tunazoziimba zikampendeza yule mzee, zikampendeza mzee.
They please them there. And then he asks us, what is it that you want to eat?
Kisha akatuuliza, unataka kula nini?
But the person who was leading there
Lakini aliyekuwa akituongoza pale
was a dunderhead. All right, was a good guy.
kwa mpidhuri ama mpumbavu
He said, we love beans.
akasema, tunapenda maharagwe.
And it pleased the president.
Hilo jambo likampendeza rais.
He laughed until he leaned at his vehicle.
Alicheka mpaka akaweza kuegemea mlango wa gari lake,
And he asked, Maharagwe, leo mtakula nyama. Praise the Lord. And then he dipped his hand somewhere there.
akaweza kuweka mkono wake mahali fulani pale,
And when it was coming out, it had money.
na wakati mkono wake unatoka ulikuwa umebeba pesa.
And he asked, Muko na nani?
Akauliza, tulikuwa na mwalimu mmoja tulijua kwamba yeye anashirikiana vizuri,
We had one teacher that we knew was cooperative, that he would not swindle us.
ambaye hatatudanganya ama kuturaghai.
And she was a lady, she received the money.
Okay, yule mwalimu wa kike akapokea pesa.
And that was the end of our tuition. After that. Praise the Lord.
Amen.
But he was pleased.
Alifurahishwa, akatoa.
He gave. He was pleased.
Alipendezwa, akatoa.
He gave. There are things that we ask and receive from him
Kuna mambo ambayo tunaomba na kupokea kutoka kwake
just because.
kwa sababu
Just because we keep his commandments and do those things that are pleasing in his sight.
tu tumeshika amri zake na kufanya hayo mambo yampendezaye machoni pake.
I pray that we do things that are pleasing in his sight.
Naomba tufanye mambo yatakayompendeza machoni pake katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. When we obey,
Tunapotii
we are positioned for answered prayers.
tunajiweka katika nafasi za maombi yaliyojibiwa.
God does not intend to give that which we ask to rebels.
Mungu hakusudii kutoa kile ambacho tunaomba kwa watu ambao ni waasi.
We are not obedient, and yet we want.
Sisi watiifu na ila tunataka.
He is rich in mercy.
Yeye ni mwingi wa rehema.
He is rich in mercy.
Yeye ni mwingi wa rehema.
He is full of grace.
Yeye ni mwingi wa neema.
But he is a wise God.
Lakini Mungu mwenye hekima.
He is a wise God.
Ni Mungu mwenye hekima.
He tells us that if you are willing and obedient,
Anasema iwapo mnatamani na mnatii, mtayala mazuri ya nchi.
you will eat the good of the land. Didn't he visit the children of Adam?
Aha.
Didn't he visit the children of Adam?
Je, hakuwatembelea wana wa Adamu na akamwambia mmoja wao, ikiwa utatenda kilicho haki utakubalika.
And told one of them, if you do what is right, you shall be accepted. If you do what is right, it will be pleasing to me and you shall be accepted.
Iwapo utatenda yaliyo ya haki itanipendeza mimi na itakubalika.
But if you don't, sin is crouching at the door.
Lakini ukikataa, dhambi inakutafuatilia langoni.
For the one that did what is right, his sacrifice was accepted.
Kwa yule aliyetenda yaliyo haki, dhabihu yake ilikubalika, hata tabasamu yake, dhabihu yake na yeye mwenyewe, wote wale walikubalika.
Even his countenance, his sacrifice and him, they were both accepted. The one who did what was not right,
Yeye aliyefanya kisichokuwa cha haki, dhabihu yake haikukubalika, na yeye mwenyewe alikataliwa.
his sacrifice was not accepted. And him, he was rejected. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Heaven leans in. Heaven leans to us
Ya kwamba mbingu inatuegemea sisi
when a pleasing heart prays.
wakati moyo wa kupendeza unaomba katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So is God pleased with us?
Je, Mungu amependezwa na sisi?
If we are in Christ, He is pleased with us positionally
Iwapo katika Kristo amependezwa nasi katika nafasi,
because we are clothed with the righteousness of Jesus Christ.
maana tumevalia vazi la haki ya Yesu Kristo.
We are clothed in the righteousness of Jesus Christ.
Tumevarishwa katika haki ya Yesu Kristo.
It is true, we are saved by grace and not by works, but works shall receive a reward.
Ni ukweli tuliokolewa na neema na si kazi, lakini matendo yatapokea thawabu yake.
Works shall receive a reward.
Matendo ama kazi itapokea thawabu yake.
We cannot continue sinning and failing to do that which is right so that grace may abound.
Hauwezi kufanya dhambi na ukose kufanya kilicho cha haki ili neema iweze kukutosha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It will not work.
Haitawezekana.
He's pleased with us positionally
Anapendezwa nasi katika nafasi,
because we are clothed in the righteousness of Jesus Christ.
maana tumevishwa vazi la utakatifu wa Yesu Kristo.
But God is also pleased with us progressively
Lakini Mungu anaendelea kupendezwa nasi
as we walk with Him in faith,
tunapotembea naye katika imani, katika upendo na katika utiifu.
in love, and in obedience. Without faith, we cannot please God.
Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Let us speak faith.
Wacheni tuongee imani.
Let us speak faith fluently.
Wacheni tuongee imani bila kukoma.
Let us call those things that shall come as though they are.
Wacha tuite hao mambo ambayo yatakuja jinsi yalivyo,
Because faith is the currency of heaven.
maana imani ndiyo sarafu ya mbinguni.
Many miracles that Jesus did,
Kwamba miujiza mingi ambayo Yesu aliifanya,
it is recorded that he saw their faith.
imeandikwa ya kwamba Yesu aliona imani yao.
He saw their faith.
Aliona imani yao.
And where there was no faith, he did not do many miracles there.
Na mahala ambapo hapakuwa na imani hakufanya miujiza mingi pale. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. May we be an avenue for miraculous work of God
Naomba tuwe njia ya kuleta miujiza ya Mungu katika maisha yetu na katika maisha ya watu wetu.
in our lives and in the lives of our people, because we are walking in faith.
Maana tunatembea katika imani, kutembea katika imani, kutembea ndani yake, kutembea na yeye kama Enoko.
Walking in faith. Walking in Him. Walking with Him like Enoch. Remember, that is where we started.
Kumbuka hapo ndipo tulianza kutembea na yeye kama Enoko, siku baada ya siku.
Walking with Him like Enoch, day by day. It is a life of intimate fellowship.
Ni maisha ya uhusiano wa kishirika, ushirika wa kimapenzi na Baba yetu,
Intimate fellowship with our Father that ends with us stepping
ambao unaishia kwa kupiga hatua,
right into His presence.
kupiga hatua katika uwepo wake, kupiga hatua moja kwa moja katika uwepo wake.
Stepping right into His presence. And that day, we shall hear the words, "Well done,
Na siku hiyo tutasikia kazi, amefanya vema,
good and faithful servant."
wema na wafanyakazi waaminifu.
Well done,
Ametenda wema,
good and faithful servant.
wema na watumishi waaminifu.
That was Enoch.
Huyo alikuwa ni Enoko.
It was by faith.
Ilikuwa ni kwa imani.
It was by faith.
Ilikuwa tu ni kwa imani.
It was by faith.
Ilikuwa tu ni kwa imani.
He pleased God.
Akampendeza Mungu.
What testimony do we have, or does God have for us?
Je, ni ushuhuda upi tulio nao ama Mungu alio nao kwetu?
Because he had this testimony
Maana alikuwa na huu ushuhuda ya kwamba alimpendeza Mungu.
that he pleased God. He had this testimony.
Ya kwamba alikuwa na ushuhuda alimpendeza Mungu.
He pleased God.
God is a rewarder.
Mungu hulipa.
I want us to seal this word today
Nataka tukamilishe hili neno leo
with some decrees of our lives
kwa kuweza kufanya na kukiri fulani katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. I request just while you're still standing, you can just seated, just lift up one of your hands
Naomba ukiwa tu umeketi uinue mkono wako mmoja.
and say, Father, I declare today that my life is built on radical faith.
Father, I declare today my life is built on radical faith.
I shift my trust from myself
I shift my trust from myself
to your sovereignty.
to your sovereignty.
In Jesus' name.
In Jesus' name, I declare
I declare that my faith is active.
faith is up.
I shall walk in loving obedience to your word.
I shall walk in loving obedience to your word.
I align my will with yours.
I align my will with yours.
My life shall bear fruits that please you.
My life shall bear fruit that pleases you.
By the reason of my life pleasing you,
By the reason of my life pleasing you,
I shall receive answers to my prayers.
I shall receive answers to my prayers.
I shall receive an eternal reward.
I shall receive
I shall be shielded by your protection.
I shall be
My enemies shall be at peace with me.
my enemies shall be at peace.
I shall excel and prosper.
I shall excel and prosper.
My life shall become supernaturally fruitful.
My life will become supernaturally
In the name of Jesus Christ.
in the name of Jesus.
Celebrate the Lord with a good hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Amen and amen and amen. Please sing the Lord.
Bwana asifiwe.
Please sing the Lord.
Kumpendeza Bwana, kumpendeza Bwana.
Please sing the Lord. By faith, Enoch, he had a testimony that he pleased the Lord.
Kwa imani Enoko akawa na ushuhuda ya kwamba alimpendeza Mungu.
My prayer is that all of us, individually, even as families, even in the neighborhood, and in our community, we shall not be known as the notorious ones.
Ombi langu ni ya kwamba si zote kibinafsi, hata kama familia, hata katika uhami jirani na katika jumuiya zetu, hatutajulikana wale wabaya wakatili.
We shall just have a testimony that we please God, that we please God, that whatever we do, we please God in the name of Jesus Christ.
Tutakuwa na ushuhuda ya kwamba tumpendeza Mungu, ya kwamba tumpendeza Mungu. Chochote tufanyacho tumpendeze Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Shall I pray for you?
Acha niwaombee.
Father, we thank you because of your word this afternoon.
Baba, tukushukuru kwa ajili ya neno lako alasiri ya leo.
Thank you because of speaking to us in simplicity and yet with power.
Asante kwa kutunenea kwa uwepesi lakini kwa nguvu.
Father, we pray that that word will be rekindled in our hearts by your Holy Spirit,
Baba, tuomba ya kwamba hilo neno lako litahuishwa katika nafsi zetu na Roho wako, ya kwamba maisha yetu yatakuwa ni maisha ya kukupendeza, ya kwamba tutakuwa na ushuhuda kama Enoko, ya kwamba ndoa zetu, ya kwamba familia zetu, ya kwamba biashara zetu, ya kwamba chochote tufanyacho kinakupendeza ewe Baba.
that our lives shall be lives that please you, that we shall have testimonies like Enoch, that our marriages, that our families, that our businesses, that whatever we do pleases you, our Father. Father, we thank you because of teaching us your word.
Baba, tukushukuru kwa kutufundisha neno lako na kukiri hizo faida.
And we declare that those benefits
Hizo faida
shall be visible in our lives as we continue to live lives that please you.
zitaonekana maishani mwetu tunapoendelea kuishi maisha yatakayokupendeza.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
We pray for each and every person in this place, whatever situations they are going through, as their lives please you, Lord, may you hear and answer their prayers.
Tuombea kila mmoja maeneo haya, hali yote ambayo anaipitia, ya kwamba maisha yao yanakupendeza, uwashikie na ujibu maombi yao, ya kwamba utiifu wao Bwana
May their obedience, dear Lord, position them for the miraculous answering of prayers.
uwaweke katika nafasi ya kujibiwa maombi yao ya kimiujiza katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, as we please you in this congregation,
Tunakokupendeza katika muungano huu, naomba adui zetu watawanyike, tufurahie afya njema, tufurahie amani na ufanisi, na tuweze kufurahia baraka zilizoamuliwa
may our enemies scatter. May we enjoy good health. May we enjoy peace and prosperity. May we enjoy commanded blessings that comes with pleasing the Lord.
zitokanazo na kukupendeza wewe Bwana.
Father, we thank you and we bless you.
Baba, tukushukuru na tukubariki.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tuomba, tuseme amina.
We say amen. Amen. Celebrate the Lord.
Tumshangilie Bwana.
Amen. If you are here and you are not born again,
Iwapo uko hapa na hujaokoka,
your life can only please the Lord when you surrender it.
ya kwamba maisha yako yanaweza mpendeza Bwana.